Katika soga yetu ya pili tunajiuliza, katika maisha ya mwanadamu, katika mapenzi, sisi wanawake siku zote tumejijengea kwamba sisi ni watu wa kupendezeshwa, watu wa kudamshishwa na waume zetu, umenielewa eh? Sisi ni maua, lazima umwagie maji, utie mbolea ili tuweze kumea vizuri. Sasa inapohitajika swala zima la matumizi kwa bebi wako, tunazo bebi, naomba hela, naomba na shida ya hela.
Hapo sasa.
Je, kuna haja ya kuelezea shida unapohitaji pesa kwa mwenza wako? Na shida tu, bebi, naomba shilingi 50,000. Pa, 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 chu, chu, chu. Inakutosha? Basi ongezea 50 nyingine hapa akiba. Hii hapa 10 ya usafiri uko unakoendea. Yaani hakuna maswali, hakuna nini.
Wow.
Je, haja hiyo ipo bila kuulizia shida? Maana kusema, namba 100,000. Ya nini? Ya nini wewe?
But yeah, but mi wa kwangu kabla tuna Chris
Usinipe tu. Eti.
So Chrissy.
hapa.
Tuko na Chris hapa, ambaye yeye ni music coordinator wa EATV.
Yes, Chris, yes, Chris, Chris, yes. Chris ni Dr. Love. Kwa wale ambao walikuwa wanamsikiliza kupitia East Africa Radio, then alikuwa anatangaza kipindi cha mapenzi.
Ndio.
That's why he's here today. Atuambie kidogo kwa sababu yeye kidogo ana experience na hivi vitu. Anavipata sana kutoka kwa watu wengi walikuwa wanafanya kipindi cha redio kile. Sasa mimi wa kwangu huwaga nasema tunahitaji kiasi fulani. Huwa aniulize ya nini. Yes. Yes, never.
Wow, that's nice.
He has never. Labda mimi ndo
Date Chaga.
niseme kwamba ni Mchaga.
Ujiongeleshe.
Damn.
Yes. Kwa hiyo yes, aniulizi.
He's a nice Chaga. Kasoma nje huyo. Huyo wa nje huyo.
Lakini mwani labda tuende kwa Chris.
Aha.
Si ndio?
Utuambie Chris kwa upande wako, wewe kama wewe. Mimi ndo bebe wako, mfano sio kweli. Asije akarusha ngumi huko nyumbani. Ninakuomba pesa bebi, na shida, naomba 100,000. Utaniuliza nini?
Kuna wakati ina umuhimu kama unajua tunapokuwa kwenye mahusiano ni kwamba tumeanza somewhere.
Yes.
Hatuanzishi mahusiano kwa usiku mmoja au kwa siku moja. Pengine tulianza tulikuwa marafiki na kujua Boke Dela Mwanne na kujua vizuri na tuko pamoja kama marafiki, labda tunakuja mpaka tuanzishe mahusiano. Najua aina yako ya matumizi, pengine najua tabia zako kwamba wewe ukiona milioni sasa hivi ukienda ukabana na mashoga zako unarudi nyumbani na shilingi 5,000. Umenelewa? Hao watu wapo. Umenelewa? So kuna wakati kuna zile necessary needs, of course kama ni mtu wangu utazipata tu bila hata kuniuliza. Umenelewa? Lakini unapoomba wakati najua zile necessary needs ziko solved, of course nitakuuliza.
Okay,
Yeah.
I like that.
Chris, subiri kwanza. Okay, sawa, hata mimi nimeipenda hiyo. Kwa hiyo kama umenitimizia vile vitu ambavyo unajua nahitaji,
Yeah.
Basic.
basic needs, nikija kuomba tena lazima.
Basic needs.
Of course nitakuuliza.
Okay.
Utauliza.
Pesa yangu haiwezi kwenda hivi hivi. Ina matumizi mengine.
Oh.
Sasa kwa nini uulize? Kwa sababu tayari mtu kashakwambia nina shida, na yeye mtoto wa kike asipokuomba wewe
Mi bwana,
No,
akamuombe nani?
ngoja nikwambie kitu.
napouliza kuna vitu viwili. Hicho cha kwanza ambacho nimekuambia kwa sababu nakufahamu vizuri. Kwa hiyo najua huyu sasa hivi nikimpa hii hela pengine itaenda kuchezewa tu au ni starehe ambazo pengine sio necessary. Umenelewa? Cha pili ni kwamba napokuwa nishakutimizia kila kitu. Sawa, kila kitu kishatimia.
Ndani makorokoro yote.
Manake ile pesa iliyopo pengine ina vitu vingine. Kwa hiyo napokuuliza ni kwamba nataka kujua kama inaweza ikasubiri nikakutimizia baadaye, umenelewa?
True, true.
Au unahitaji kwa haraka kiasi hicho ili nikupe wakati huo huo, au pengine sina ili unipe muda nikutafutie.
Safi safi. Dela, kwa upande wako wewe.
Mimi naona there's a need. Kwa sababu gani? Pia mwanaume pia ana uwezo mkubwa sana wa kukushauri kitu cha kufanya. Kwa mfano unaweza kuwa unataka kufanya kitu kikubwa, umemwomba hela kubwa, akakuuliza, kwa sababu normally kama Chris anaposema ni ile hela kubwa sana, ukisema mamilioni ndio mtu anashuka ya nini? Umeelewa? Lakini hizi hela ndogo ndogo hizi of course zinatolewa hivi basi tu, hauulizwi kitu chochote. But hizo zile particularly unaulizwa kwa sababu akupe at least hata mwongozo kwamba unapoenda kwa sababu huyo ni partner wako at the end of the day. Usipomwelezea sababu, kuna kitu kinaweza kutokea huko. Haya, umeenda kufanya, kwa nini hukumwelezea? Kwa nini umetumia? Labda ni matapeli. Umeelewa? Huyu ni mwanaume ana experience, kwa sababu wanaume wanatoa, mimi kusema za ukweli, mimi nafuata sana advice za wanaume, kwa sababu wanaume they've been through a lot, wamesha hata kwenye vitu, especially kama unaenda kununua magari au unaenda kutengeneza gari, vitu kama hivyo. So they would advise you better. Kwa hiyo ni better uende kumwelezea sababu yako. But kama unaona kabisa unahitaji hiyo hela, Na ndio hivyo nini, unaweza kudanganya siku moja kwamba ya nahitaji ukampa
Boke kwako ikoje Boke?
Udanganya wapi?
kasababu, lakini ukakadanganya, yaani sio kwa sababu kaweka ukweli.
Aya, Boke kwako ikoje?
No. Mimi.